Wasafi FM wametangaza kifo cha mtangazaji wao mahiri, mfanyakazi wao mahiri Dida Shaibu, mmoja kati ya watangazaji ambao wamejizorea umaarufu mkubwa mno katika vipindi vya mchana Tanzania, hasa katika kipindi kile pendwa cha Mashamshamu, ambapo Dida Shaibu ndo alikuwa mtangazaji kinara katika kipindi hicho. Mtangazaji ambaye hutaacha kusema ya kwamba mcheshi, yani ule ucheshi wake katika kipindi cha Mashamshamu wengi walikuwa wakivutiwa nao. Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompeleka kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo cha wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyofanya kwa jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya kutangaza kifo cha mtangazaji huyo wa Wasafi Dida Shaibu, ambaye leo hii kama taarifa zinazoelezwa ya kwamba jioni aliweza kufariki, yani amefariki leo hii. Ndiyo Dida Shaibu aliweza kutotoka. Lakini ukumbuke pia zamani aliweza kufanya kazi katika redio ya Times FM, na kwa upande wao Times FM nao walitoa neno wakasema ya kwamba mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua na kulazwa. Dida alipata umaarufu mkubwa akiwa katika kituo cha redio cha Times FM na kipindi chake cha Mitikisiko ya Pwani kabla ya kuhamia katika kituo cha Wasafi FM. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na ofisi yake ya mwanzoni ya zamani kabla ya timkia Wasafi Times FM. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo media zimeungana katika jambo hili. Media karibuni zote kubwa Tanzania, wote ukipita wameposti kifo cha mtangazaji huyu wa kike mkubwa Tanzania ambaye inaweza kusema ya kwamba amewauma wengi kwelikweli. Ukipita kwa Millard Ayo, yeye kwa upande wake amesema kwamba mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni hii ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam alipokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 16 toka wafuasi wake washuhudie ukimya wake katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho mitandaoni ilikuwa Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari ikisindikizwa na wimbo wa Martha Mwaipaja amenitengeneza. Hiyo ni taarifa ambayo aliitoa Millard ya kifo. Na lakini Millard ameongezea kwa kusema ya kwamba ni siku 16 za ukimya wa Dida. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba kwa siku 16 Dida alikuwa yuko hospitali na alikuwa anaumwa sana, na ndio maana pia hakuweza kuonekana wala kusikika katika vipindi vya redio vya Wasafi FM. Kwa hiyo Dida alikuwa anaumwa mno. Lakini ukipita katika peji ya Mange Kimambi siku tatu zilizopita aliposti picha ya Dida na akasindikiza na maneno yaliyosema ya kwamba kuna taarifa kubwa mno kuhusu Dida Shaibu. Moja kati ya kitu ambacho kilistua watu wengi sana na wengi walienda kumvaa kwenye peji yake wakasema kwamba huu Mange vipi, huyu ana taarifa gani ya Dida? Lakini nadhani alichokuwa akimaanisha Dida ni ugonjwa, hali ilivyokuwa taban ya Dida Shaibu, na taarifa nimeelezwa kwamba hali yake ilikuwa mbaya sana, na ndio maana hadi Mange Kimambi akaweza kueleza taarifa hizo. Crown FM ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Alikiba, kwa upande wao wakaja na taarifa hiyo wakasema ya kwamba mtangazaji nguli wa vipindi vya mchana hapa nchini Dida Shaibu amepoteza maisha usiku wa leo Oktoba 4 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Dida amewahi kuhudumu katika redio mbalimbali kama vile Times FM ambapo alijizolea umaarufu wa aina yake kupitia kipindi cha Mitikisiko ya Pwani mpaka alipokumbwa na umauti. Dida Alikuwa akifanya kazi Wasafi FM. Crown inatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huo. Hao walikuwa Crown FM. Naweza kusema kwamba media zote zimeungana kuhakikisha kwamba wanaenzi hichi kitu ambacho Dida alikuwa akikifanya. Wanakuambia kwamba matatizo yatabakia kwenye biashara, lakini inapokuja swala la mambo kama haya, media zote zinaungana na kuwa kitu kimoja. Na maana leo unaweza ukaona Clouds, unaweza ukaona EFM, unaweza ukaona Crown Media ambazo zina upinzani mkubwa wa kibiashara na Wasafi, lakini leo hii wanakuja kuwapa pole wenzao na kusikitishwa kwa kile ambacho kimewapata Wasafi juu ya kufiwa na kumpoteza mtangazaji wao. Clouds FM Media ambao nao pia wanashindana kwa ukaribu zaidi na Wasafi wanasema ya kwamba kwa masikitiko makubwa tumezipokea taarifa za kifo cha Dida Shaibu almaarufu kama Dida, aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM kipindi cha Mashamsham. Taarifa za awali zinaeleza mauti amemfikia Dida usiku huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo alikuwa amelazwa na kupatiwa matibabu. Tasnia ya habari inamkumbuka Dida kwa umahiri wake katika utangazaji wa vipindi vya redio, akisimama kama kioo cha wanawake wengi hapa nchini. Tunatambua na kuthamini mchango wake mkubwa katika tasnia hii. Kama Clouds, tunatanguliza salamu za pole kwa Wasafi Media kwa kuondokewa na mtangazaji huyu mahiri, familia, ndugu na jamaa, marafiki wote, dua, salamu zetu ziko pamoja nanyi katika kipindi hichi kigumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na Clouds FM. Taarifa za kuwapa pole Wasafi kwa kuweza kumpoteza mtangazaji huyu nguli kwelikweli. Hutaacha kumtaja Dida. Ukizungumzia watangazaji mahiri katika nchi hii, Dida hutoacha kumtaja kwa sababu ni mtangazaji ambaye amejizorea umaarufu mno, hasa katika vile vipindi vya mchana. Yaani ikifika mchana, baada ya mambo yote kumalizika, vipindi vile vya michezo asubuhi, wengi wanamweka Dida na kusikiliza jinsi ambavyo alikuwa anafanya mambo yake. Komenti za mashabiki wapo, mashabiki na wale ambao wameguswa. Anazungumzia mashabiki wa Dida na wale ambao walikuwa wameguswa na wale ambao walikuwa wakiulizia Dida yuko wapi kwa siku hizo 16 zote ambazo zilikuwa zimetokea. Dr. Kumbuka, mmoja kati ya rafiki mkubwa anaweza kusema wa Dida Shaibu, yeye kwa upande wake alisema kwamba mie sitaki kuamini kabisa Dida wangu. Mmoja kati ya rafiki yake, ukumbuke kwamba hawa wote ni watu ambao wana vipindi vile vya umbea mchana. Pole sana bro, muombe sana Mungu mazoea. Pole sana. Wengi wamekuja kumpa pole Dr. Kumbuka kwa kile ambacho kimetokea. Bitezen, mtangazaji wa Wasafi FM, yeye kwa upande wake alisema kwamba poleni sana, rest in peace. Yeye alisema hivyo kwa msiba huo, yani alikuwa anawaambia Wasafi poleni sana. Hans Raphael, mtangazaji wa michezo Crown FM, yeye alisema kwamba RP Dida kwa Dula Planet, mtangazaji wa Crown FM, akasema poleni sana. Zari the Boss, mwanamke na mama wa watoto wa Diamond Platnumz, kwa upande wake akaweka emoji ya machozi ya kuonyesha kwamba ameguswa. Lakini Kimanzi King akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mami Baby, mtangazaji wa Clouds Media, akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana. Lakini pia Fiderin yeye akalia. JR Farhan, mtangazaji wa Clouds, akaweka emoji ya maumivu mazito ya moyo. Uncle Shamte, mume wa Mama Dangote, yeye akalia. Mjerumani aliyekuwa manager wa Harmonize, yeye aliandika kwamba pumzike kwa amani, poleni sana Wasafi Media, ndugu jamaa na marafiki. Lami Music yeye kwa upande wake akasema kwamba I'm shocked, yani ameshtuka, maumivu, pata mshtuko. Lakini Aluminium Mbezi akasema kwamba faraja ya kweli kutoka kwa Mungu iwe nanyi nyote katika kipindi hichi kigumu, poleni sana Wasafi Media. Lakini huu mwingine anaitwa Kamanda Mzee Mkavu, wengi tunamuelewa. Kamanda Mzee Mkavu akasema kwamba poleni sana mno. Keredio comedian akasema kwamba leo nimeshtuka warahi, jamani jamani. Modifine akasema kwamba mdomo wake ulikuwa ofisi yake, leo hawezi kuongea tena, Allah atujalie mwisho mwema.
Huyo akasema hivyo. Wako wengi sana. Frida Amani akasema kwamba Mungu ampokee dada yetu da, akalia hivyo. Wengi sana ambao wameguswa na msiba wa mtangazaji. Nikisema nizungumze kwenye komenti hapa hatutamaliza leo, kwa sababu Dida ni mtangazaji mkubwa hapa Tanzania na wengi wameonyeshwa kuguswa na kile kitu, na mpaka sasa hivi huwezi kujua hali ya bosi wake Diamond ikoje, kwa sababu alikuwa anamtegemea sana Dida, hasa hasa katika kipindi cha mchana, lakini moja kati ya kipindi ambacho kilikuwa kinamuingizia hela nyingi pia, yani matangazo mengi ya Wasafi yalikuwa akipatikana katika kipindi kile cha Mashamshama, ambapo Dida ndo alikuwa kinara na kiongozi mkuu. Kwa hiyo kuna maumivu kwa tajiri akiona kapoteza jembe ambaye alikuwa anamuingizia fedha nyingi katika media yake. Kumbuke katika kipindi hicho kulikuwa kuna Idris Kitaa, bila kumsahau Juma Lokole. Hao kwa upande wao watakuwaje sasa hivi kama hawa tunaona hivi, wao waliokuwa wanafanya nao kazi watakuwaje? Zidi kukaa na sisi, nadhani kuna mengi zaidi yatakujia na taarifa nyingi zaidi zitakuja kutokana na hicho ambacho kimetokea cha msiba wa Dida Shaibu. Mimi niseme shukran